Jina limebeba hatima ya maisha yangu. Mimi nimeandika jina limebeba hatima ya maisha yako. Sasa wewe utaandika jina limebeba hatima ya maisha yangu. Yaani ukisema yangu unajizungumzia wewe. Jina limebeba hatima ya maisha yangu. Jina lako limebeba hatima ya maisha yako. Jina lako limebeba baraka zako. Jina lako limebeba mafanikio yako. Kama jina linaweza kubeba hatima ya maisha yako, maana yake jina lako lina uwezo wa kubeba baraka zako. Jina. Kuna baraka nyingine zinatokana na jina. Kuna mafanikio mengine yanatokana na jina. Jina lina uwezo wa kubeba mafanikio ya mtu kwenye maisha yake. Sema amina. Kwa hiyo usidharau jina lako na uwe makini kwa jina ambalo umepewa, kwa sababu jina lina uwezo wa kubeba baraka, jina lina uwezo wa kubeba mafanikio ya mtu, jina lina uwezo wa kubeba laana. Yaani unaitwa jina, lakini hilo jina lina roho nyuma yake. Jina lina uwezo wa kubeba laana, laana ikakufuatilia, mizimu ya kwenu ikakufuatilia, magonjwa yakakufuatilia, mapepo yakakufuatilia, roho ya umaskini ikakufuatilia, kulingana na jina ambalo umepewa. Kwa hiyo jina lina uwezo wa kubeba vitu vingi kwenye maisha ya mtu. Sema amina. Jina lina uwezo wa kubeba vitu vingi kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu leo anaweza akateseka, lakini ukitafuta chanzo ni jina. Jina la bibi yako umepewa, jina la babu yako umepewa, jina la ukoo wa kwenu umepewa, jina la shangazi yako umepewa. Je, shangazi yako alikuwa ni nani? Babu yako alikuwa ni nani? Bibi yako alikuwa ni nani? Leo unateswa na mapepo, leo unateswa na magonjwa, lakini ishu ni jina. Jina ulilopewa. Aliyepewa hilo jina ambalo umerisi wewe, ama aliyepewa hilo jina ambalo unalitumia, kuna roho zilikuwa nyuma yake zinamfuatilia. Sema amen. Aidha ni roho ya umasikini, ama ni roho ya kutokufanikiwa, ama ni roho za asili ya kwenu, ama ni roho fulani zinamfuatilia wewe ukapewa hilo jina. Ulikuwa una kansa ukaanza kupata, ukasumbuliwa na kansa. Ulikuwa una sukari ukapata sukari. Ulikuwa una presha ukapata presha. Ulikuwa vile unafanya biashara zako zinaenda, lakini kwa sababu ya jina ulilopewa na aliyekuwa na hili jina hakuwahi kufanikiwa, maisha yake hayakuwahi kubadilika. Aliyekuwa na hili jina alikuwa ni mtu wa matukio, na wewe umepewa jina hilo tayari, ile jina kwa sababu lina roho nyuma yake, tayari na wewe umekuwa mtu wa matukio. Umekuwa tu mtu wa matukio. Alikuwa mwizi tayari, kwa sababu na wewe hilo jina ulilopewa kulikuwa kuna roho nyuma yake, tayari umeshaanza kuona kitu cha mtu unashindwa kukiacha, unakichukua. Kuna roho. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, muulize unaitwa nani? Kubeba mafanikio kwenye maisha yako. Jina linabeba makusudi ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Makusudi ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Jina. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako jina limebeba makusudi ya Mungu
Jina limebeba makusudi ya Mungu Juu ya maisha yangu.
juu ya maisha yako. Yes, lazima uangalie ni jina gani unaitwa. Kwa nini unateseka na magonjwa? Kwa nini unateseka na mapepo? Kwa nini ufanikiwi? Kwa nini laana ya ukoo wenu inakufuatilia? Ni jina gani ambalo umepewa? Maanake jina lina uwezo wa kubeba roho, roho ya asili kutoka kwenye familia yenu. Jina linaweza kubeba mapepo.
Jina linaweza kubeba umasikini, jina linaweza kubeba laana, jina linaweza kubeba baraka. Sasa unateseka leo, ni jina gani ambalo umerisishwa? Ni jina gani ambalo umepewa linasababisha baraka zako zinachelewa, linasababisha mafanikio yako yanachelewa, linasababisha unashindwa kufika kwenye hatima yako, linasababisha mipango yako inavurugika? Ni jina gani ulilopewa linasababisha magonjwa yanakushambulia? Ni jina gani ulilopewa linasababisha kesho yako inakuwa ni kesho ya maumivu, inakuwa ni kesho ya kilio, inakuwa ni kesho ya manunguniko? Ni jina gani ulilopewa linasababisha historia ya maisha yako inaharibika? Ni jina gani wamepewa watoto wako? Ni jina gani wamepewa kizazi chako? Ni jina gani umepewa kutoka kwenye familia ya kwenu, kutoka kwenye ukoo wa kwenu? Ni jina gani umempa mtoto wako wa kwanza? Ni jina gani umempa mtoto wako wa mwisho? Maana hilo jina limebeba makusudi ya Mungu, maana hilo jina yawezekana limebeba hatima yake, maana hilo jina yawezekana limebeba baraka zake, maana hilo jina inawezekana kabisa kupitia hilo jina limebeba makusudi ya Mungu. Ni jina gani ambalo umempa mtoto wako? Ni jina gani ambalo umepewa kutoka kwenye familia ya kwenu? Wawezekana kabisa kinachokutesa sio wachawi, yawezekana kabisa kinachokutesa sio jirani yako anayekwenda kwa waganga wa kienyeji, yawezekana kinachokutesa ni jina ambalo umepewa. Sema amen.
Amen.
Muulize mwenzako, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Haleluya.
Amen.
Jina linabeba baraka, jina linabeba laana, jina linabeba makusudi, jina linaweza likabeba umasikini, jina likaweza likabeba magonjwa. Magonjwa yanakuandama, unajiuliza kwa nini naandamwa na magonjwa? Kumbe jina ulilopewa, jina ulilorisishwa, jina linaweza kufunga baraka zako, jina linaweza likasababisha baraka zako zikafunguka, mafanikio yako yakafunguka. Kwa maana kuna watu wengi leo wanafuatiliwa na roho za asili, wanafuatiliwa na madhabahu za ukoo, wanafuatiliwa na laana, wanafuatiliwa na roho ya umasikini kutokana na majina ambayo wamerisishwa. Sema amen.
Amen.
Unampa mtoto wako jina la bibi yake, utaitwa Resma au utaitwa Paulina ama utaitwa Eliza. Sema amina. Eliza hakuwahi kuolewa. Eliza hajawahi kuolewa. Eliza hajawahi kukaa kwenye ndoa. Eliza alishaolewa akaachika. Alafu unamwambia mtoto wako, huyu ni wa jina la bibi yake, anaitwa nani? Eliza. Tabia za Eliza zilikuwaje? Eliza alishawahi kukaa kwenye ndoa? Eliza tabia zake zilikuwaje? Kwa hiyo ndio maana unakuta unaomba sana, lakini kulingana na lile jina lina roho, kulingana na lile jina kuna tabia fulani ambazo zilikuwa kwa yule Eliza. Kwa hiyo kwa sababu wewe ndio mrithi wa Eliza, hata kama utaomba sana, ile tabia iliyokuwa ndani ya Eliza, kwa sababu tayari wewe umerithishwa lile jina, lile jina tayari lina roho nyuma yake, na kwa sababu lina roho nyuma yake, ile tabia aliyokuwa nayo Eliza ndio tabia utakayokuwa nayo wewe. Kwa hiyo hata kama utakuwa muombaji, ile tabia aliyokuwa nayo Eliza itakuwa juu yako. Kwa hiyo utaomba, lakini ile tabia itakurudisha mahali ulipokuwa umetokea. Kwa sababu gani? Lile jina lilikuwa lina roho, na ile roho ilikuwa ndio inamsumbua Eliza. Kwa ile roho ndio itakusumbua wewe. Unaomba sana, lakini tabia ya Eliza inakurudisha mahali ulipotokea. Unatoa sana, lakini tabia ya Eliza inakurudisha mahali ulipotokea. Unamtumikia Mungu sana, lakini ile tabia aliyokuwa nayo Eliza inakurudisha kwenye asili yako. Kwa ile tabia inakuwa ndiyo sehemu ya maisha yako. Kwa nini? Roho iliyokuwa na juu ya Eliza ndio iliyokuwa juu ya maisha yako, ndio inayokutesa. Sema amen.
Amen.
Piga picha, mtoto wako anaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Huyo babu yake alikuwa na tabia gani? Huyo bibi yake alikuwa na tabia gani? Huyo shangazi yake alikuwa na tabia gani? Mwangalie Ibrahimu. Ibrahimu, Biblia inasema akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Lakini Ibrahimu alishawahi kusafiri, akafika mahali, wakati anasafiri, Biblia inasema akaona mahali ameingia kwenye huu mji hakuna hofu ya Mungu. Akaulizwa kwa habari ya mke wake Sara, akasema Sara ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Biblia inasema ya kwamba baadaye ikajulikana kwamba ni mke wake. Akaulizwa, kwa nini umetudanganya? Akasema kwa sababu niliona ndani ya huu mji hamna hofu ya Mungu, hapa hamna hofu ya Mungu kabisa. Kwa hiyo ikanibidi niseme ni ndugu yangu, lakini ni mke wangu. Isaka naye akasafiri, akaoa mke wake akasafiri. Aliposafiri akafika kwenye mji fulani, akaulizwa kwa habari ya mke wake, akasema ni ndugu yangu. Yakobo naye akaoa, akasafiri, akaulizwa kwa habari ya mke wake, akasema huyu ni ndugu yangu. Kwa ile roho ikatembea. Wewe umepewa jina la nani? Kwa sababu yawezekana unaomba sana, lakini jina ndo limekuwa sababu ya wewe kutokufanikiwa. Yawezekana unatoa sana, lakini jina ndo limekuwa sababu ya wewe kutokufika kwenye hatima ya maisha yako. Yawezekana unakesha na maombi, unaenda sehemu moja hadi sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta Mungu, lakini ishu ni kwamba jina ambalo umepewa, pasipo kujitenganisha na hilo jina, pasipo kujitenga na hilo jina, hatima ya maisha yako itakuwa ni mbaya kulingana na jina ambalo umepewa. Wewe angalia lile jina ambalo umepewa. Je, mwenye hili jina maisha yake yalikuwaje? Tabia zake zilikuwaje? Mazingira yake yalikuwaje? Alafu wewe ndo ukapewa lile jina. Sema amina. Jina limebeba roho. Angalia Biblia inasema ya kwamba Eliya siku moja akaambiwa na Mungu, nenda katika mji fulani utakutana na mtu mmoja anaitwa Elisha, mpake mafuta awe nabii mahali pako. Alipofika pale akamtupia kile kitambaa. Elisha akaacha kila kitu akaambatana na Eliya. Biblia inasema ilipofika mahali Mungu anataka kumuondoa Eliya kwa gari la moto, Elisha akamuona Eliya wakati anaondoka, lakini kuna kitambaa akakidondosha. Elisha akakiokota akaenda mpaka kwenye ile bahari, akasema yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Akapiga bahari na kile kitambaa ikagawanyika. Ni roho gani ilikuwa inamsumbua? Ni roho gani ilikuwa inamtesa? Je, ni uongo? Je, ni ushirikina? Je, ni magonjwa? Je, ni uzinzi? Ni roho gani ilikuwa inamtesa yule mtu kulingana na jina ambalo umepewa? Sema amen. Kwa hiyo yawezekana kabisa kinachokutesa wewe sio mizimu hata ya kwenu. Yawezekana kabisa kinachokutesa ni jina ambalo umerisishwa, jina la bibi yako lililorisishwa, bibi ya kuwahi kufanikiwa, alafu wewe unataka ufanikiwe. Utafanikiwaje? Bibi yako hajawahi kufanikiwa na wewe ndo wajina wake, utafanikiwaje? Babu yako hajawahi kufanikiwa na wewe ndo wajina wake, utafanikiwaje? Sema amen.
Amen.
Umepewa jina la ukoo. Asili ya ukoo wa kwenu unatokana na nini? Unapopewa jina la ukoo ama jina la mtu, lazima ujue huyu mtu alikuwa ni roho gani inampesa, ni roho gani ilikuwa nyuma yake. Mfano, ukaambiwa ukamzaa mtoto ukamwita Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni baba wa imani. Cha kwanza kilichokuwa sifa ya Ibrahimu ya kwanza, alikuwa ni baba wa imani. Alikuwa ni baba wa imani. Pamoja kuna roho ya uongo ilimtesa, lakini alikuwa ni baba wa imani. Sema baba wa imani. Kwa hiyo unapomuita mtu Ibrahim, maana yake atakuwa anatembea vile viwango vya Ibrahim. Kwa sababu lile jina la Ibrahimu kuna roho fulani ilikuwa nyuma yake. Kuna nguvu, makusudi ya Mungu yalikuwa nyuma yake, yalikuwa nyuma ya Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim Ni baba wa imani. Kwa hiyo unapomuita mtoto jina kama hilo, maana yake kuna neema fulani au kuna nguvu fulani ambayo itatenda kazi kwenye maisha yake. Lakini unapomuita mtoto jina la babu yako ama bibi yako ama shangazi yako, unakuta mtu anamuita mtoto jina la shangazi yake, lakini shangazi yake alikuwa na shida, ila shangazi yake hakuwahi kuzaa. Sema amen. Lakini wewe umemuita mtoto wako wa kike jina la shangazi yake, yaani huyu ni wa jina wa shangazi yake, shangazi yake anampenda, hata kama vile shangazi yake anampenda, shangazi yake anampenda sana. Hauwezi ukaongea kitu kingine, yani shangazi yake hata kule anampenda vile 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 huyu mtoto sana. Kwa hiyo na mimi nikaona nimpe tu jina la shangazi yake. Shangazi hakuwahi kuzaa. Aya, katoto kanakuwa, ile roho inafuatilia kwa sababu ni wajina wake. Ile roho inawafuatilia kwa sababu ni wajina. Katoto kanakuwa, katoto mwisho wa siku kanaitwa jina la shangazi, Elizabeti. Sema amen. Elizabeti ameolewa. Elizabeti amekaa kwenye ndoa mwaka wa kwanza, hamna kitu. Mwaka wa pili, hamna kitu. Mwaka wa tatu, hamna kitu. Wanaanza kusema unajua, twende bana kwenye vipimo, labda Eliza ndo una shida na nini, mwanaume mwanamke wako hospitali vipimo. Ah, Eliza mbona ana shida? Madaktari wanaangalia, ah, Eliza ana shida. Mwanaume naye anapimwa, ah, mbona mwanaume naye ana shida? Sasa shida ni nini? Yaani hapo mpaka mje mgundue kwamba bibi yake hakuwahi kuzaa, shangazi yake hakuwahi kuzaa, na ndo akaitwa ili jina Eliza, labda hiyo ndoa ilishavunjika. Sema amina. Kwa hiyo usifurahie kwamba eti mtoto wako akarisishwa jina la bibi yake. Bibi yake nini kilikuwa kinamsumbua? Nini kilichokuwa kinamtesa huyo bibi? Je, ni magonjwa? Je, ni umasikini? Je, kuna laana? Je, ni kukataliwa? Kilichokuwa kinamtesa huyo bibi ni nini? Sababu lile jina ukimpa, kuna roho ambayo inatokana na lile jina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana hata vazi lako usipende kupokea mavazi ya watu. Sema amina.
Amen.
Vazi pia limebeba roho. Kuna siku nitakufundisha kwa habari ya mavazi. Vazi pia limebeba roho. Sema amina.
Amen.
Biblia inasema Eliya alipodondosha vazi lake, Elisha akaliokota. Alafu akafika kwenye ule mto akapiga maji, akasema yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Maji yakagawanyika. Wale watu wakasema roho ya Eliya inakaa juu ya nani? Ya Elisha. Maana ile roho ya Eliya ilikuwa mpaka kwenye yale mavazi. Roho inayotenda kazi kwako leo iko na kwenye mavazi yako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Yaani roho inayokusumbua wewe iko na kwenye mavazi yako. Kama ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa, ukachukua nguo yako ukampatia tu mtu, yule mtu akaanza kuivaa ile nguo, utashangaa naye magonjwa yanaanza kumsumbua. Sema amina.
Amina.
Ndio maanake kuna mtu mwingine unaweza ukakuta eti mama amekufa, baba amekufa, yani babangu jamani toka amekufa, mama yangu amekufa, yani hii nguo yake aliniachia, siwezi kabisa kuiacha. Huyo mama yako yeye alikuwa naye mpaka hiyo nguo yake usiache. Mi babangu amekufa, sitaki hata kuona nguo yake, yani sitaki hata kuiona hivi. Nimeitiwa, njoo chukua nguo ya babako, njoo chukua sijui suruali zake. Nikauliza za nini? Mimi nimeshindwa kununua suruali. Suruali ya babangu ya nini? Shati ya babangu inanisaidia nini? Huyu baba yupo au kafa? Kafa. Sasa kama kafa, mimi nguo yake ya nini? Ama suruali yake mimi ya nini? Manake yule baba kama amekufa, manake tayari yule baba amekufa, wewe unarisishwa zile nguo za yule baba, manake roho ya mauti inaanza kutembea na wewe. Unavaa biashara inakufa, unaanzisha kitu kinakufa, unaanzisha hichi kinakufa, unaanza kwenda kwenye maombi. Jamani, kuna biashara zangu naanzisha zinakufa, mtoto wangu sijui nini, toka nimeanzisha hii biashara, biashara haikai, biashara haidumu, sijui nini na nini. Kumbe wewe unakumbatia Nguo za baba yako, nguo za mama yako ambaye amekwisha kufa, we ndizo unazikumbatia, we ndizo unazivaa zile nguo. Sasa kwa sababu yule mtu ameshakufa, kuna roho ya mauti inaanza kutenda kazi, inaanza kutembea na wewe. Unashangaa umelala, yule mtu anakutokea, anaanza kukuita hivi, "Baba, nimeona ndoto." "Ndoto gani mwanangu?" "Nimeona mama ananiita." Anamuita uende wapi? Biblia inasema hakuna shirika kati ya wafu na walio hai.
Amina.
Soma maandiko vizuri.
Amen.
Hakuna shirika. Yaani mama yako hata kama umempenda akifa hakuna shirika tena. Tena akikutokea unabidi upige fire hatari sana. Sema amen. Sio mama amenitokea, nilimpenda sana. Kuna mwingine mama ameshakufa zamani, eti akikumbuka tu mama anazimia. Si una mapepo. Utafute mahali ukaombewe, hizo nguvu zing'olewe. Maana yake hizo roho zisipong'olewa, ile roho itaendelea kukufuatilia tu.
Ndiyo. Amina.
Mimi nilipigiwa hadi na dada zangu, njoo unabidi ujengee kaburi la nini? La baba yangu, alafu nikishalijengea. Yaani nikishajengea iwe nini? Yaani hapo tuliachana vibaya. Mungu asipokupa maarifa, maisha yako yataendelea kuharibika, kazi zako zitaendelea kuharibika, uchumi wako utaendelea kuharibika, mipango yako itaendelea kuharibika, vitu vyako vitaendelea kufeli.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo inabidi Mungu akupe maarifa ili ujue ni jina lililopewa, jina lilowapa watoto wangu, hili jina lilibeba roho gani nyuma yake, hili jina makusudi yake ni nini?
Ndiyo. Amina. Amen.
Je, kwenye hili jina kuna makusudi ya Mungu ama kuna makusudi ya adui? Kama kuna makusudi ya adui, anza kushughulika na hilo jina, anza kubadilisha hilo jina, maana hilo jina litazuia ndoto za mtoto wako, hilo jina litazuia mipango yake, hilo jina litazuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yake, hilo jina litazuia baraka, hilo jina litazuia mafanikio yake. Anza kushughulika na hilo jina. Yawezekana kinachokutesa au kinatesa watoto wako ni jina ambalo wamerithishwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Ni jina gani umepewa? Jina hilo lina makusudi gani kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya mtoto wako? Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Abigaili. Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mwenye akili. Sema amina.
Amina.
Leo unazaa mtoto wako unamuita Abigaili, sababu Abigaili alikuwa ni mwanamke mwenye akili kibibilia. Mtoto wako katika ulimwengu wa roho anaweza akawa na ufahamu mkubwa, anaweza akawa na maarifa mengi, anaweza akawa na hekima kulingana na lile jina ambalo lilikuwa amepewa Abigaili.
Amina. Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Lakini unampa mtoto jina ambalo alieleweki, unamuita mtoto wako Sauli. Sauli alikataliwa na Mungu. Unashangaa mtoto anaanza kukataliwa, anatembea na roho ya kukataliwa. Sauli hakumaliza safari yake vizuri. Unashangaa kila mtoto anachokifanya kinaishia njiani, kila anachokianzisha kinaishia njiani. Maana yake kwa nini kinaishia njiani? Kulingana na jina ambalo alipewa, lina roho nyuma yake.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna majina, sio kila jina la kumuita mtoto wako.
Yes.
Unamuita mtoto wako Ayubu. Ayubu alipita kwenye mazingira magumu sana. Ayubu, jina la Ayubu lilibeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
Amen.
Ayubu jina lake lilibeba kusudi la Mungu.
Amina.
Ndio maana yake vita ya Ayubu haikuwa vita ya kawaida. Unamzaa mtoto wako unamuita Ayubu, maana yake anaanza kupita kwenye vita ambayo alipita na Biblia aliipitia Ayubu. Anaanza kupita kwenye ile changamoto, anaanza kupita kwenye mazingira magumu aliyokuwa amepitia Ayubu, mpaka uje kujua shida iko kwenye jina.
Amen.
Umeshapoteza muda sana. Sema amina.
Amina.
Umeshapoteza muda sana. Sema amina.
Amen.
Ndio maana yake lazima ujue ili jina ninalompa huyu mtoto maana yake ni nini. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Unamuona Rahabu alikuwa ni mwanamke kahaba kwenye Biblia.
Ndio.
Wafuatilie watu wenye majina ya Rahabu. Unaitwa Rahabu, mfuatilie tu maisha yake. Mfuatilie tu maisha yake.
Mfuatilie tu maisha yake. Kuna baadhi ya majina wewe yafuatilie. Mtu anakuambia mimi naitwa mtu fulani, fuatilia hilo jina. Hili jina lina roho gani? Fuatilia watu wanaitwa Yakobo. Yakobo ni mtu mbaya sana. Hata maandiko ukisoma Biblia inasema vizuri. Yakobo akachukua baraka za mwenzake kwa ila. Yaani wakina Yakobo kukubadilishia kitu ni dakika moja, sekunde tu. Anaweza kukubadilishia kitu mara moja. Kwa nini? Kulingana na lile jina ambalo wamepewa. Jina linatembea, jina linasafiri na ile roho. Wewe unaanza kuteseka, magonjwa yanakutesa, magonjwa ya miguu. Mi mchungaji ni miguu tu, watoto wangu ni miguu tu, sijui mume wangu ni miguu tu. Je, vile ni jina gani ambalo linasumbua hiyo familia? Unaweza kukuta huyo baba, huyo mume wako ana jina la babu yake. Babu aliwahi kusumbuliwa miguu, babu aliwahi kuteseka na miguu. Mtoto huyo mume wako akazaa na wewe watoto wa kike na wa kiume, unashangaa watoto ni miguu tu, miguu tu. Jamani, hii shida ya miguu inatokana na nini? Mpaka mje kujua babu alikuwa ndo anateseka na miguu, alafu ndo wajina wa yule mume wako, na kwa sababu ni wajina wa mume wako, na kwa sababu ile ni roho, vile mume wako atazaa watoto, wale watoto wa mume wako, ile roho itawafuatilia. Sema amen. Sasa lazima ujiulize wakati nasema na wewe, ni jina gani ambalo linakutesa? Ni jina gani ambalo umepewa? Sababu jina ambalo umepewa linaweza likasababisha ufike kwenye baraka. Jina ambalo umepewa linaweza likasababisha ukaishia njiani. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Usimuite tu mtoto wako jina. Usimpe mtoto wako tu jina kwa sababu angalia mtu anaitwa Emmanuel. Mungu pamoja na nani?
Nasi.
Yes, Emmanuel, jina zuri.
Amina.
Wewe unaitwa nani? Ni jina gani ulilopewa?
Amen.
Lile jina lina roho gani nyuma yake? Nini kinachokutesa? Kwa nini hufanikiwi? Kwa nini maisha yako hayabadiliki? Yawezekana maisha yabadiliki kulingana na jina. Ni jina gani ambalo umepewa linasababisha maisha yako kutokuwa na mabadiliko ama kutokuwa na mafanikio? Sema amina. Jina. Mwambie mwenzako jina limebeba hatima yangu. Mwambie mwenzako tena jina limebeba hatima yangu. Alafu muulize wewe unaitwa nani?
Wewe ni nani?
Kuna mapepo yanaweza yakakufuatilia kulingana na jina. Unashangaa mapepo tu. Mara ukiombewa mizimu ya kwenu inainuka, inaanza kuzungumza, sisi ni mizimu ya kwao. Mizimu ya kwao inatokana na nini? Jina. Mimi bibi yangu alikuwa ananipenda sana. Lazima uangalie wa upendo wa bibi yako ulikuwa ni wa namna gani. Je, bibi yako alikuwa labda ni mchawi, anataka kukabidhi uchawi. Kwa hiyo alipoona mnaendana akasema haka nitakaachie uchawi. Bibi anaanza kukupenda na kuvuta karibu. Huyo atakuwa wajina wangu, kwa sababu na sisi hatuna maarifa. Unampa mtoto jina la mama yako, jina la bibi yako. Mimi mama yangu si huyo hapo. Mimi siwezi kumpa mtoto wangu jina la mama yangu. Huyo hapo, huyo hapo. Ananisikiliza. Siwezi nikamwita mtoto wangu Eva Line. Siwezi. Kwa sababu kuna madhara katika majina. Usitoe tu jina kwa sababu unataka umfurahishe mama yako. Akishafurahia iweje? Ayo mama yako akishakufurahia ili iweje? Unamuita mtoto wako jina la mama yake. Yaani mama yangu jamani, huyu ndo wa jina. Ni sawa. Lakini kwa nini umpe hilo jina? Sema mimi.
Amen.
Umezaa mtoto wa kike, huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu huyu sasa. Huyu ni mama yangu. Lakini simpi jina la mama yangu. Huyu nikimwona huyu nimemuona mama yangu. Lakini sio jina.
Amina.
Jina ina shida.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kilichokuwa kinamtesa mama yako kitamtesa tu na yule mtoto. Sababu mtoto si atakuwa? Mtoto utaishi naye milele, kesho atakuwa na maisha yake. Akiwa na maisha yake, mama yako ambaye ni bibi yake anaweza akaondoka kwenye hii dunia. Kitakachomfuatilia yule mtoto ni nini?
Huyo mama yako mzazi aliwahi kuwa kufanikiwa? Aliwahi hata kuwa na baiskeli? Aliwahi hata kujenga? Unashangaa zile roho za zinamfuatilia mtoto. Mtoto anashika pesa, anapofika hatua ya kujenga, vita inatokea, magonjwa yanatokea, pesa inatumika, hafanyi chochote. Anaambiwa bibi yako hakuwahi kujenga. Wewe unaanzaje? Bibi hajajenga, wewe unaanzaje kujenga? Bibi yako hajajenga, babu yako hata baiskeli hakuwa nayo, babu yako hata kiwanja hakuwa nacho, babu yako hakuwahi kuwa na gari. Wewe gari unataka la nini? Jina ulilopewa haliruhusu vitu kama hivyo, haviruhusu ufanikiwe, haliruhusu ufike mbali. Jina ulilopewa haliruhusu, kwa sababu hilo jina limebeba roho, haliwezi kuruhusu wewe kufanikiwa, wewe kuwa mtu maarufu.
Amina. Amen.
Hilo jina haliwezi kuruhusu. Yamkini umezaliwa kesho ungekuwa mtu fulani, lakini kwa sababu ya jina la babu yako halikuruhusu yeye kuwa mtu maarufu sana. Kwa hiyo wewe umezaliwa na Mungu akajua haka kajamaa kesho katakuwa mtu fulani, na wazazi wako hawana maarifa ya Mungu, ukapewa jina la babu yako ambaye alikuwa masikini. Kwa hiyo lile jina linafunga zile baraka, linafunga yale maono, linafunga zile ndoto. Kwa hiyo badala ya kuwa mtu maarufu, kesho unakuwa tu mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Amina.
Alafu Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amina.
Maanake Yeremia, Mungu anamwambia wewe si mtu wa kawaida, wewe utakuwa mtu maarufu kwenye hii dunia.
Amen. Amina.
Wewe utakuwa mtu maarufu, utazunguka dunia na Tanzania yote, watakujua wewe, maana wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Lakini kuna watu wamezaliwa ni sampo za kina Yeremia, lakini kwa sababu ya majina ya babu zao na bibi zao na wajomba zao na mashangazi zao, yale majina yamezuia hatima za wale watu, yale majina yamezuia ndoto za wale watu, yale majina yamezuia mafanikio ya wale watu. Matokeo ya yale majina, wale watu wamekuwa wakiishi maisha ya kawaida sana. Mwambie mwenzako, usipokuwa makini utaishi maisha ya kawaida sana.
Usipokuwa makini utaishi maisha ya kawaida sana.
Yaani wewe samaki mkubwa utasikia wengine ndio wanakula, lakini sio wewe. Sababu yako hakuwahi kula. Kuna roho zilikuwa zinamfuatilia. Hata samaki wakubwa alikuwa hajawahi. Yaani vidagaa na vishogoro na vininini. Sema amina.
Amen.
Huyu babu huyu aliwahi kuingia hata hoteli kama vile Palace hoteli kweli? Hakuwahi. Utaishia kwenye vimgahawa vya mama ntilie, pazia limechakaa, ni chafu, limetoboka, unakula mgawani, anayepita anachungulia, ah, mtumishi wa Mungu naye tena leo kwenye mgahawa amepata nini? Roho ya babu yake ndiyo inayomsumbua. Babu yake alimpa hilo jina, na jina la babu alikuwa anapenda kula kwenye migahawa, na kijana aliyezaliwa naye kwa sababu ni wa jina wake, ile roho ya kwenye migahawa inakufuatilia. Babu alikuwa mpiga chabo, na wewe utashangaa ukikaa tu mahali popote unatamani, yaani unachungulia chungulia tu. Sababu yako ndiyo tabia aliyokuwa nayo, na ile tabia ikawa ndo sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo lazima lile jina ambalo umepewa, kama ni jina la kurithi, uanze kulikataa sasa, maana ndani ya hilo jina kuna tabia fulani ambazo ziko ndani ya hilo jina, na zile tabia usipozikataa zinaweza kuwa ndo sehemu ya maisha yako.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Zikaruhusu wewe ufanikiwe ama zikaruhusu wewe usifanikiwe.
Amina.
Zikaruhusu baraka ama zikaruhusu wewe usibarikiwe.
Amina.
Lazima ujiulize, ni jina gani nililopewa mimi?
Amen.
Ni jina gani nimeita watoto wangu? Ni roho gani imebeba kwenye lile jina? Ni roho gani ilikuwa inafanya kazi kwenye lile jina? Ile jina nililopewa ni tabia gani zilikuwa zinatenda kazi kwenye lile jina? Zile tabia kama zilikuwa ni nzuri, hatima yako na maisha yako vitakuwa vya mafanikio. Lakini zile tabia kama zilikuwa ni mbaya, lile jina limebeba mambo mabaya, lile jina limebeba hizo tabia, lile jina limebeba hizo roho. Kwa hiyo usiposhughulikia hilo jina, hatima ya maisha yako haiwezi. Sema amina.
Amina.
Haiwezi. Sema amina.
Amen.
Haiwezi kubadilika.
Amina.
Jiulize, wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Wakati mimi nimeshazaliwa, nimekuwa mtu mzima, nimeshaanza ku sasa, mama, hivi mimi jina langu lilikuwa ni nani? Baba yangu alikuwa anaitwa nani? Mimi niliwahi kupewa jina la kurisi? Mama yangu ananiambia sijawahi. Sijawahi kukupa jina la kurisi. Nikamwambia ah. Ah, hapo sawa. Aha, hapo sawa. Eh? Jina. Jina. Baba yako hajawahi kuwa na gari jamani, alafu unapambana mjini, yaani mwaka huu lazima niwe na gari. Nani anakwambia? Nani anasema hivi? Yaani nitaishi kwenye block. Nani anakwambia? Babu yako alikuwa nayo, mama yako alikuwa nayo, bibi mzaa mama yako alikuwa na hiyo nyumba ya block, alikuwa nayo. Kuna vitu vingine tunashindwa kuvikamata sisi watoto kulingana na misingi ambayo tulikwisha kuikuta. Ndio maana Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? We tayari umezaliwa, lakini misingi imeharibiwa na babu zako, misingi imeharibiwa na bibi zako, misingi imeharibiwa na mashangazi zako. Kwa hiyo wewe umezaliwa umewakuta mashangazi, na kwa sababu umewakuta mashangazi, wewe ukiwa mdogo ulikuwa huna maamuzi yoyote, ukapewa jina la shangazi yako, ukapewa jina la bibi yako, ukapewa jina la mjomba wako, alafu lile jina ulilopewa haukuwahi kuchunguza wala kufuatilia. Kwa hiyo kinachokutesa wewe sio kwamba umelogwa, lile jina ulilopewa ndilo litaruhusu ufike mbali na ndilo litasababisha usifike mbali. Sema amen. Sema amen tena. Unaitwa nani? Yaani hiyo lazima uelewe kwamba mimi pamoja na yote na wewe msikiliza mtumishi wa Mungu, je, mimi nimepewa jina gani? Mtoto wangu anaitwa nani? Piga picha maisha yako. Mama yako ameolewa? Aliwahi kuolewa? Amewahi kuzaa? Huyo shangazi uliompa jina mtoto wako aliwahi kuolewa? Aliwahi kuzaa? Wewe umepewa jina gani? Roho iliyoko kwenye lile jina ilikuwa ni roho ya namna gani inatenda kazi? Tabia imebebwa na jina, ni tabia ya namna gani ilikuwa inatenda kazi kwenye lile jina? Ni tabia gani? Na kwa sababu ile tabia ndio ilikuwa inatenda kazi kwenye ile jina, na ile tabia ikawa ndo sehemu ya maisha ya yule mwenye lile jina. Kwa hiyo wewe ukapewa lile jina la yule mtu, labda jina la huyo shangazi, tabia ya ushangazi ilikuwa mbaya, na wewe ndio ukapewa. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaambiwa hivi, yaani huyu tabia yake ni kama ya shangazi yake. Hujawahi kusikia? Tabia yake ni kama ya mama mdogo wake, tabia ni kama ya, kwa hiyo jina linabeba na tabia. Yawezekana hujui wewe ni nani.
Amen.
Nilikuwa namsikiliza mke wangu alikuwa ananihadisia jana. Sema amen.
Amina.
Ukianza kujua mtoto wako uliyemzaa, jina ulilompa limebeba hatima gani, limebeba makusudi gani juu ya maisha yake, anza kumuweka mbele za Mungu na kumwombea kulingana na jina ambalo limepewa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu wamepewa majina alafu vita ambayo wanapitia, mfano ukaitwa Yusufu. Ulishawahi kuona vita ya Yusufu? Ushaisoma Biblia ukaona vita ya Yusufu? Yusufu alikuwa na vita ya viwango vya juu kulingana na jina ambalo wamepewa na makusudi ya Mungu yaliyokuwa yanatokana na lile jina ambalo alipewa Yusufu. Yusufu hakuwa ni mtu wa kawaida, kwa ilibidi Yusufu apite mahali fulani, apite mahali fulani, yani apite kwenye mazingira ambayo ni magumu, ni magumu kabisa, kulingana na makusudi ambayo alikuwa amebeba kwa ajili ya maisha ya ndugu zake, kwa ajili ya ile majira, kwa sababu imefika, inakuondoa kwenye ile madhabahu, inakupeleka kwenye madhabahu nyingine. Kwa hiyo zile baraka ambazo ulikusudiwa pale tayari, kwa sababu kuna roho imekuondoa, haufanikiwi tena, unaanza kupita kipindi kingine tena kigumu. Sasa kule Mungu aliona kule ulipokimbilia, akaona kidogo umesimama.
Umesimama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tayari Mungu anasema acha sasa nimbariki. Majira yako yamefika, Mungu anataka kuachilia baraka pale kwenye madhabahu ya Elisha. Tayari kwenye ile madhabahu ya Elisha kuna roho zimekuvamia tena, zimekuondoa pale, zikakupeleka kwenye madhabahu ya nyingine tena, madhabahu ya kina Fredi, ukaenda kule ukaanza kuabudu. Mungu anakuja kwenye ile madhabahu ya Elisha, anataka kukubariki, hakuoni tena, anaanza kukufuatilia kwenye madhabahu kule nyingine tena. Kwa hiyo wakati mwingine kutangatanga ama kuzunguka sehemu moja kwenda sehemu nyingine sio kutafuta Mungu. Wakati mwingine lazima ujue kuna roho gani inanifuatilia ama inatenda kazi kwenye maisha yangu. Sema amen. Usipojua my friend, utateseka sana. Usipojua akupe kitu kinaitwa maarifa. Maarifa. Ndio maana leo unaona mvua imenyesha hii, lakini wewe uko hapa. Lakini kuna mwingine hawezi kuwa hapa. Kwa nini? Ah, mvua bwana, mimi sijazoea kunyeshewa na mvua, mimi sijazoea. Lakini mimi nilienda mlimani juzi, mvua inapiga. Yaani nikashuka pale reception naenda kuwalipa hela. Akaniambia mtumishi, na hii mvua kweli unaenda kuomba? Nikamwambia eh, Mungu anatafutwa kwa gharama sana. Wacha mimi niende nikaombe. Nikaenda na mvua chi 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 chi, lakini nikapanda mpaka nikafika mlimani, nikaenda nikaingia zangu kwenye pango pale, baridi ipo, nimevaa sweta, nikaanza kuomba. Lakini mvua inanyesha. Kuna mtu hawezi kwenda mlimani na mvua. Kuna mtumishi mvua ikiwa inanyesha hawezi kwenda mlimani. Yeye anataka aende mlimani kipindi cha kiangazi. Yaani kumpenda Mungu ndo huku. Yaani Mungu akitaka kujua unampenda katika mazingira magumu. Mvua inanyesha na yeye anakutaka kwenye maombi. Nasema wale wafuatao roho uyafikiri mambo ya roho, lakini wale wafuatao mwili uyafikiri mambo ya mwili. Kwa hiyo ukiufuata mwili utasema ah, hii mvua kwa kweli nitanyeshewa sana. Hii mvua kwa kweli nitapata homa. Hii mvua kwa kweli nitapata malaria. Hii mvua kwa kweli nitapata hichi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho shetani anaona kuna vitu vinasuidia. Sisi mvua inyeshe, sikiliza, mvua inyeshe, jua liwake, sijui nini kitokee, lazima tuwe mlimani kwenye maombi. Sema amen. Yes, kwa sababu najua mahali Mungu amenitoa na mahali nilipo na mahali natakiwa kwenda. Mimi najua. Wewe unaweza usijue, lakini mimi najua. Wakati mwingine unaweza ukaangalia status yangu, huyu yuko mlimani na mvua, haujui mahali Mungu kanitoa. Mimi nafahamu, ndo maana pawe na mvua nasema nitakesha hapa, nitakuwa hapa, kwa sababu najua Mungu amenitoa wapi. Lakini wewe haujui mahali umetoka, haujui ulipo, haujui unatakiwa ufike wapi. Ndio maana ukiona mazingira yamebadilika kidogo, na wewe unabadilika. Mvua imenyesha, siendi kwenye maombi. Mvua imenyesha, siendi kanisani. Kanisani siwezi kwenda leo mvua bwana. Mtumishi, kuna mwingine amenitumia message, mtumishi jamani, leo sitaweza kuja kwa sababu naona mvua inanyesha sana. Nikamwambia eh. Mwingine akaniambia mtumishi, mvua inanyesha lakini nitakuja. Mwingine mtumishi siwezi kuja lakini huku kwetu mtumishi kuna tope. Nikamwambia hata kwetu lipo, lakini inabidi tumwabudu tu Mungu na vile pamoja na tope lipo. Sema amina. Kwa hiyo Mungu akitaka kujua unampenda ni wakati wa mazingira. Unajua hatupendi Mungu kwenye mazingira mazuri.
Amina.
Hatupendi, yani vile wewe sasa hivi hauna kitu, vile hauna kitu, vile unasema unapita kwenye mazingira magumu, kuna vitu huna. Mungu ndo anataka ajue unampenda.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Simama. Mia, milioni 100 sasa hivi na umri wako ulivyo, jinsi ulivyo, milioni 100 pa itakuwaje? Utamshukuru Mungu wako? Kama mwanangu huyu amesema nitamshukuru Mungu. Mchungaji anakutana nawe, mbona huonekani? Ah, mambo mengi baba, takuja tu niombee. Takuja tu niombee. Milioni 100, mambo mengi baba, takuja tu niombee. Yaani hiyo ni milioni 100. Ndio maana Mungu hajakubariki mpaka dakika hii. Kuna vitu anakufundisha. Sema amen. Kuna Waswahili wanasema pata pesa tujue nini?
Wewe unafikiri hiyo ndio tabia yako ya kukaa kwa unyenyekevu hivi? Unafikiri ndio tabia yako? Wewe unafikiri hiyo ndio tabia yako? Hiyo ulionao unafikiri ndio tabia yako? Kuja kanisani sasa hivi unafikiri hiyo ndio tabia yako? Yaani ukipata pesa ndio nitajua mimi tabia yako. Naweza kapata safari ya moshi. Sema amina. Sasa wewe unaweza ukapewa milioni hapa ndio Mungu akakupoteza kabisa. Kwa hiyo kukaa jangwani manake Mungu anakutengeneza, Mungu anakufundisha, Mungu kuna vitu anaondoa, anaondoa miba, anakuchonga, anakutengeneza vizuri ili kesho umekamata pesa nyingi, tunakukuta madhabahuni unamshukuru Mungu. Tunakukuta madhabahuni unamtukuza Mungu. Unasema hivi, mtumishi, nifanye nini hapa? Nasikia ndani yangu hii paa niliinue, maana joto inatusumbua sana hapa. Maana yake umepata pesa nyingi, unaanza na Mungu. Sema amina. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukabarikiwa ndo Mungu akakupoteza. Wangapi wanataka kufanikiwa? Mungu hatakupoteza kweli wewe? Atakupoteza. Atakupoteza. Ndio maana unaona Mungu akitaka kubariki anambariki kwanza nabii, anambariki kwanza mtumishi, alafu baadaye anakuja kukubariki. Unajua kuna watu Mungu akiwabariki anawapoteza. Sasa Mungu hataki akupoteze. Sema amina. Sema amina. Sawa, kama kuna mtu kitu kidogo tu Mungu anakifanya vile, yani kamuujiza kadogo tu Mungu anaweza kajibu maombi tu fulani, yani akishajibiwa hiyo yeye kujibiwa tu huko hajapewa pesa, Mungu kajibu tu, Mungu kaponya ugonjwa uliokuwa unamsumbua na yeye ugonjwa umeondoka na yeye akaondoka. Ni Mungu akupe pesa? Bado. Lazima Mungu akupe maarifa. Mwambie Mungu nipe maarifa. Hebu soma Ezekiel 16:1. Ezekiel 16:1. Sema amina. Soma Ezekiel 16 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Ezekiel 16:1. Biblia inasemaje? Ezekiel 16:1, Biblia inasemaje?
Nitasoma. Neno la Bwana likanijia
Neno la Bwana likanijia kusema, tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu kitovu chako akikukatwa wala ukuoshwa kwa maji, usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, Hukutiwa katika nguo kabisa.
tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, wala hukuoshwa kwa maji, usafishwe, ukutiwe chumvi hata kidogo, wala ukutiwe katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa, ile siku uliozaliwa.
Hapana jicho lililokuhurumia. Yes, ya mambo hayo kwa kuhurumia. Nafsi yako ilifanyaje? Ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika nini? Siku uliyozaliwa. Esther, njoo mtoe mtoto. Ambalo ulilopewa linatokana na nini? Asili yako inatokana na nini? Asili ya hilo jina linatokana na nini? Asili ya jina lako la ukoo linatokana na nini? La kifamilia linatokana na nini? La shangazi, la babu, la mjomba, la bibi, asili ya hilo jina linatokana na nini? Lazima ujue jina ulilopewa asili. Mtu aliwahi maisha yake kubadilika kweli? Na mimi naitwa hilo jina. Kuna majina nimesema yamebeba roho, na ile roho ndani ya roho, ndani ya ile jina kumebeba roho, ndani ya ile jina kumebeba tabia. Nasema tabia.
Tabia.
Kuna tabia ulionayo wewe, si tabia yako, ni tabia inayotokana na ile jina ulilopewa la kurithi. Kwa ile tabia ikawa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine tusiposhughulikia hilo jina, maana yake ile roho inatufuatia na tabia inatufuatia. Wakati mwingine tabia nyingine, roho nyingine inaweza kuwa mtu mwenye ile jina alikuwa na roho ya kiburi, roho ya kiburi, na ile roho ya kiburi ikawa ni tabia yake. Tabia maana yake unaweza ukawa na tabia unaishi nayo hapa, unaondoka unaenda Dar es Salaam na hiyo hiyo tabia unakuwa nayo. Jamani, fulani ana, yani mbona ana kiburi hivi? Ah, hiyo ndo tabia yake. Hiyo tabia alikuwa na hizo roho. Kwa ile tabia inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Popote unakwenda unataka uishi na ile tabia ambayo ulikuwa nayo.
Amina.
Sababu ndo msingi wako. Kwa hiyo kuna misingi fulani lazima tuishughulikie na tabia fulani tukubali ziondoke kwenye maisha yetu ili tuweze kufika kwenye hatima, sababu jina limebeba hatima, jina limebeba baraka, jina limebeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Jina lina uwezo wa kubeba laana, kuto kufanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wewe unaitwa nani? Mwambie mwenzako unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Soma Mwanzo 27 35 36. Mwanzo 27 27, yes. 35 36. Soma haraka. Soma haraka alafu tuombe. Tuvunje kabisa hiyo roho. Soma haraka tuombe tuvunje. Umefika?
Ndio.
Inasemaje?
Akasema,
Akasema,
nduguye amekuja kwa hila,
ndugu yako Yakobo amekuja kwa hila, akachukua baraka.
akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo
Akasema, je, hakuita Yakobo kwa nini?
Kwa haki?
Yaani kuna watu wamebarikiwa. Sema alikuwa amebarikiwa.
Alikuwa amebarikiwa.
Alikuwa amebarikiwa. Sema amen. Alikuwa anatoka kwa Labani amefanyaje? Amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Amebarikiwa. Endelea kusoma.
Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi.
Hakuitwa Yakobo kwa haki. Tunaona Yakobo amebarikiwa, lakini shida iko kwenye jina. Nitakuonyesha mahali Yakobo anamwambia malaika, sikuachi mpaka unibariki. Si alikuwa amebarikiwa?
Ndiyo.
Anatafuta baraka gani nyingine? Jina lilikuwa lina shida. Anamwambia malaika sikuachi. Alafu malaika anamuuliza unaitwa nani? Anamwambia naitwa Yakobo. Anamwambia hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo Yakobo alijua, Yakobo alifahamu, pamoja na nimefanikiwa, lakini hili jina lina shida, hili jina litaniletea matatizo. Kwa ili niweze kufika mbali, ili niweze kufika kwenye hatima yangu, lazima hili jina libadilike, lazima hili jina niliondoe. Jina linaonekana lina shida, na wewe unaweza ukawa huko hapa umefanikiwa kabisa, lakini kuna jina la asili ambalo lazima tushughulikie hilo jina.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Soma Samueli. Nchi.
Akamwangukia miguuni pake.
Akamwangukia. Ehe.
Akasema, juu yangu Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu.
Akasema, Na uwe uovu.
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, Ehe.
Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Na kusihi bwana wangu, usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake Kama lilivyo.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma.
Umeona, Abigaili, Daudi alitenda mema, alitenda mema kwa Nabali, lakini Nabali akamlipa mabaya. Sasa Biblia inasema Daudi akataka akamuue, lakini kwa sababu mwanamke wake ana hekima, mwanamke wa Nabali ana hekima, akaenda akakutana na mfalme akamsujudia, anamwambia mfalme, usimwangalie mtu huyu, maana kama jina lake lilivyo ndivyo na maisha yake yalivyo. Kama jina lake lilivyo anavyoitwa Nabali, na upumbavu alionao ndio upumbavu ulioko juu ya maisha yake. Kwa hili jina lilikuwa lina roho nyuma yake, jina lilikuwa lina roho. Jina la Nabali maana yake ilikuwa ni mtu mpumbavu, ni mtu mpumbavu, yaani hata kama ukamsaidia. Kwa hiyo kuna majina mengine yanaambatana na roho nyuma yake, yaani tabia yako ilivyo inatokana na jina ambalo umepewa, aidha na mzazi wako, aidha na familia, aidha na ukoo, aidha la bibi, aidha la babu. Kwa hiyo lazima ujue unaitwa nani, maana jina linabeba hatima. Kwa maana jina la Nabali halikuweza kubeba hatima. Yaani sasa hivi unamzaa mtoto wako unamuita Nabali, maana huyo mtoto hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ujue hivi mimi naitwa nani? Sema amina. Soma Luka 1:30. Soma Luka 1:30. Umefika kwenye Luka 1:30?
Ndio.
Soma.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata
umepata neema kwa Mungu.
Mungu.
Umepata kibali, umepata neema, umepata kibali. Ehe, endelea.
31.
31.
Tazama, utachukua mimba, kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume, na jina lako utamuita nani?
Yesu.
Jina la Yesu lilibeba hatima, hatima, hatima za watu, hatima za watu. Leo tumekombolewa kwa sababu ya hili jina. Leo tunamuona Mungu kwa sababu ya hili jina. Leo tunafanikiwa kwa sababu ya hili jina. Leo maisha yetu yanabadilika kwa sababu ya hili jina. Kwa sababu ya hili jina mapepo yanakimbia. Kwa sababu hili jina magonjwa yanaondoka. Kwa sababu ya hili jina umasikini unaondoka. Kwa hiyo tunaona jina la Yesu lilibeba hatima kubwa juu ya dunia, juu ya maisha ya watu, juu ya mtu mmoja mmoja, juu ya watoto wako, juu ya kizazi chako, juu ya familia yako.
Amen. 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 Amen.
Jina la Yesu likabeba hatima ya maisha ya mtu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Jina la Yesu lilibeba hatima. Yesu alienda msalabani kulingana na jina alilopewa. Biblia inasema halikuwa jina la kawaida, kwa sababu lilibeba hatima kubwa, lilisababisha aende pale msalabani, na aliposulubiwa kwa hilo jina, sisi tukapata neema, tukapata ukombozi.
Amina. Amen.
Kwa hiyo wewe umemzaa mtoto wako eti unamuita Yesu, atapata tabu sana, atapata tabu sana. Biblia inasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitafanyaje? Jina la Yesu lilibeba mizigo ya watu, magonjwa, magonjwa, matatizo ya watu. Jina la Yesu lilibeba kila aina ya uchafu, kila aina ya shida tulizokuwa nazo, kila aina ya magonjwa. Sasa ukimuita mtoto wako Yesu, anaweza akaenda msalabani kwa ajili yetu, eh? Kwa hiyo lazima ujue mtoto wako unamuita nani. Sema amina.
Amina.
Soma Mwanzo nimalize 32:24 mpaka 28. Mwanzo 32:24 mpaka 28. Biblia inasemaje? Mwanzo hujafika?
Tumefika.
Haya, soma.
32:24.
Ehe.
Yakobo akakaa peke yake
Yakobo akakaa peke yake.
Na mtu mmoja
Kule Biblia imesema lile jina la Yakobo lilikuwa ni la hila. Jina lilikuwa ni la hila. Lakini hapa tunapopasoma tusikilize vizuri. Endelea. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka Hata alfajiri.
Na mtu akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Kwa hiyo leo inabidi tushindane kukataa majina tuliyorisishwa, Tushindane kukataa majina ya ukoo, tushindane kukataa majina ya kifamilia, tushindane kukataa majina ya mashangazi zetu.
Amen.
Kama mashangazi zetu walikuwa kuna roho zinawatesa, kataa hiyo jina ya shangazi.
Amen.
Kama jina la babu yako kulikuwa kuna roho inamtesa, kataa hiyo jina ya babu. Kama kuna jina la ukoo umepewa na kulikuwa kuna roho inatesa, inatembea kwenye huo ukoo, au magonjwa ya kurithi yanatembea kwenye huo ukoo, kataa hiyo jina kwa jina la Yesu, ili ufike kwenye hatima yako, ili ufike kwenye baraka zako. Jina linabeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama hilo jina lilikuwa kuna roho fulani inatembea kwenye hilo jina, lazima ukatae. Biblia inasema Yakobo akashindana na yule malaika, kwa sababu Yakobo alikuwa amebarikiwa, lakini alijua pamoja na hizi baraka nilizoachiliwa ili nilizo nazo, lakini jina lina shida. Kwa hiyo alipogundua jina lina shida, alipokutana na malaika akamwambia malaika, sikiliza, mimi sikuachi leo mpaka unibariki, mimi sikuache mpaka unibariki. Kuna baraka zinatokana na majina tuliyo nayo, na kuna majina mengine yanaweza kuzuia baraka zako, hatima yako, mafanikio yako, miujiza yako. Lazima ujiulize wewe unaitwa nani? Maana jina limebeba kusudi, limebeba baraka, limebeba mafanikio, na jina pia linaweza likabeba laana. Yakobo alijua, ndio maana alianza kushindana.
Alipombariki alipewa jina jipya, akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Sikiliza nikwambie, yamkini kuna jina ambalo umepewa linakusumbua. Siku ya leo utapewa jina jipya, utapewa jina jipya, utapewa jina jipya, utapewa jina jipya, maana maisha yako yanaenda kubadilika, maana hatima yako inaenda kubadilika, maana mafanikio yako yanaenda kubadilika. Leo utapokea, leo utapewa jina jipya litakaloleta heshima, litakaloleta sifa, litakaloleta utukufu kwenye maisha yako, litakalobadilisha historia ya maisha yako. Mtu mmoja seme yes.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Baraka za mtu zinatokana na jina.
Amina.
Mwambie mwenzako unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Muulize tena unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Jina limebeba nini? Hilo jina ulilopewa limebeba nini? Nyuma ya hilo jina kuna roho gani? Nyuma ya hilo jina kuna nini kinatenda kazi? Nyuma ya jina kuna tabia gani? Nyuma ya hilo jina ni tabia gani inatenda kazi? Nyuma ya jina la mtoto wako, nyuma ya jina lako kuna tabia gani inatenda kazi? Je, kuna ulevi? Je, kuna ushirikina? Je, kuna nguvu za giza? Je, kuna roho ya ukahaba? Kuna jina gani? Nyuma ya hilo jina kuna roho ya namna gani inatenda kazi? Na ile roho inayotenda kazi yawezekana kabisa ikawa ni sehemu ya maisha yako. Kwa ili uweze kufanikiwa, lazima ukubali kuachana na majina ambayo yanazuia hatima ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Jina limebeba nini? Jina lako, jiulize, jina lako limebeba nini? Sema amen.
Amina.
Yakobo aliitwa Yakobo, lakini alichukua baraka zake. Na Yakobo alipotoka kwa Labani, nimekwambia Mungu alimbariki sana, lakini alipokuwa anaendelea kwenda na kutembea, Yakobo akajua pamoja na hizi baraka nilizonazo, lakini jina mbona kama lina shida, jina linanisumbua. Biblia inasema akalala mahali pake, akakutana na malaika akamwambia, "Wewe yani usiponibariki," akashindana na wewe. Yamkini unatakiwa leo ushindane ili uweze kwenye kufika kwenye hatima yako, lazima ushindane.
Amen.
Ili baraka zako uweze kufika, lazima ushindane.
Amen.
Maisha yako yabadilike, lazima ushindane. Maisha yako yafike mbali, lazima ushindane. Watoto wako wasome, lazima ushindane.
Amen.
Watoto wako wafanikiwe, lazima ushindane, kwa sababu kuna jina ulilowapa limebeba roho nyuma yake, na ile roho ikazuia wasifanikiwe. Lakini leo ukishindana vizuri, Mungu anampa jina jingine, anapokea jina jipya. Yakobo aliposhindana alipewa jina, na wewe ukishindana utapewa jina, na hilo jina litakufikisha kwenye hatima yako, kwenye makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, na hilo jina litakufikisha kwenye baraka zako.
Amina.
Sema amen. Hebu soma kipengele hapo tumalize. Soma, rudia hapo 24.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mwenyewe hata alfajiri.
Akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye usiku kucha. Yaani alishindana. Yakobo kama ni maombi, hakuomba maombi ya nusu saa, hakuomba maombi ya dakika 5, hakuomba maombi ya dakika 10, aliomba maombi ya masaa 24. Yaani ameng'ang'ana hapo hapo. Aliomba tangu asubuhi, ikamkuta jioni, ikamkuta asubuhi tena, ameng'ang'ana, anamwambia malaika, yaani sikuache mpaka wewe unibariki. Kwa hiyo ukishindwa kushindana ili uweze maisha yako yaweze kubadilika, utabaki na hali ulionayo. Yakobo akashindana na yule malaika. Biblia inasema malaika akaona panakucha, panakucha. Maana hakuomba maombi ya masaa 2, aliomba maombi ya masaa 24, sio masaa 12, masaa 24. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maana yake akashindana, akasema hapana, pako nibariki. Hakuangalia mazingira. Sasa wewe hali ulionayo inabidi ushindane. Sikiliza nikwambie, Hakuna watu wanaoshindana na maisha yetu kama wachawi. Yaani wewe unaweza usije kanisani ukafikiria kwamba yani siwezi kanisani bwana, sisikii kwenda kanisani. Yaani tayari wameshakushinda, wameshindana alafu wakakushinda. Kwa hiyo inabidi ili ufanikiwe, shindana katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Shindana katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Yakobo akaanza kushindana. Akaambia yule malaika, yani hili jina langu lina shida. Wewe sikuachi. Niache bana niondoke bana kucha. Sikuachi. Hamna bwana wewe Yakobo bwana nini sasa vile pana kucha sasa watu watanikuta hapa. Niko na akamwambia sikuachi. Akamwambia kwa nini niache? Akasema usiponibariki sikuachi. Yakobo aling'ang'ana. Leo tunashindwa si kung'ang'ana. Unaomba masaa mawili, nimetoa sana. Nimeomba sana. Yesu alitoa, Biblia inasema mtu wa kwanza kutoa duniani, sadaka ya kwanza Mungu aliwahi kutoa. Unajua Mungu ndiye alishatoa sadaka. Unafahamu hiyo? Mungu alitoa sadaka. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu akapenda ulimwengu akatoa. Sadaka ya kwanza Mungu alitoa. Sadaka ya pili ambayo iligusa Mungu ni Ibrahimu alitoa. Ibrahimu akatoa mtoto wake wa pekee. Wa pekee. Wewe sadaka yako ya laki isikuumize kichwa eti kwamba nimempa mchungaji sadaka yangu ya laki, brrr, unataka dunia nzima ijue. Acha huo upuuzi. Mungu alitoa, Ibrahimu akatoa. Kwa hiyo sisi hapa hatujawahi toa tukafika kwenye kiwango ya Mungu wala Ibrahimu. Hamna. Sema amen. Kwa inabidi katika haya maisha ushindane. Na kufundisha hiki kitu weka kichwani. Shindana. Usiombe masaa mawili ukasema basi. Usiombe dakika 5 ukasema basi. Usifike mahali ukajidanganya siendi kanisani nitapiga hatua ukasema basi. Vile utakuja kanisani shindana. Shindana. Ukikaa nyumbani kwako shindana. Ukiwa unaenda kazini umefunga na kuomba, maanake unashindana tu, unang'ang'ana mpaka Mungu nibariki. Sitarudi nyuma. Upo kazini lakini umefunga. Upo kwenye gari lako unanena kwa lugha rima shakatapa. Unashindana na shetani ukiwa kwenye gari pale. Uko ofisini kwako unang'ang'ana. Umefika nyumbani umekuta maombi yanaendelea pale kwenye redio, na wewe unafuatilia yale maombi, unaendelea kushindana pale, adui hana nafasi. Unafuatilia kwenye televisheni, unashindana pale, shetani hana nafasi. Unakuja kanisani, unashindana pale, adui hana nafasi. Shetani atapataje mlango wa kupiga maisha yako kama kila wakati unashindana? Atapataje nafasi? Mvua inanyesha lakini unaenda kwenye maombi. Shetani hata inyeshe ya mawe, nipo kwenye maombi. Kuna siku mvua ya mawe imepiga. Mvua ya mawe imepiga. Mtoto wako wa pili anaitwa nani?
Anaitwa Shadia.
Nani?
Anaitwa Shadia.
Ni wa kiume?
Wa kike.
Na wa kwanza?
Wa kike.
Tumbo bwana. Tumbo. Nisikilize kwa makini. Moja, naona mtoto. Mbili. Alafu nikakwambia nikisema moja naona mtoto. Kaniambia una watoto wawili. Moja, mbili. Ya. Kati ya watoto wako hao umeshanikia si watoto wote.
Ndio.
Ni watoto wote.
Ndio.
Uwe makini sana. Kuna roho naona inafuatilia watoto wako. Kama sio wa kwanza ni wa pili, kuna roho. Kama sio wa kwanza ni wa pili, kuna roho. Yaani naona roho inayofuatilia watoto. Sasa sijui iko kwenye hiyo familia yenu, mimi sijui, utaniambia. Lakini naona roho mtu kama anapoteza ufahamu, yaani anaanguka kupoteza ufahamu.
Ndio.
Ni nani?
Mtoto wangu wa pili.
Eh?
Mtoto wangu wa pili.
Ya, naona mtu anaanguka anapoteza ufahamu. Anaanguka anapoteza ufahamu. Anaanguka anapoteza ufahamu. Ndio maana nilikuwa nahesabu hizi namba hizi. 1 2 1 2. Umeelewa? Ya, naona mtu anaanguka alafu ufahamu unapotea. Ufahamu unapotea. Yuko wapi mtoto?
Hayupo hapa.
Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kisongo.
Oh, maskini. Ndio umekuja kwa ajili ya maombi.
Ndio.
Umekuja tu vile kuabudu vile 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 umesikia tu uje kuabudu.
Kanisani.
Mungu amekutana na wewe siku ya leo. Nisikilize nikwambie.
Amen.
Nisikilize, mimi ni nabii, nisikilize nikwambie. Kwani wewe umeniambia mtoto wako ameanguka? Mimi si ndo nakwambia. Mimi si ndo nakueleza eh? Ya, nisikilize sasa. Mungu ananiambia leo mwezi Mwaka
Wa nne. 2023.
Leo tarehe 30. Unasikia wewe dada? Tarehe 30 leo. Mwezi wa 4 leo, Mungu ananiambia leo ndo siku ambayo ni ya mwisho.
Amen.
Ni ya mwanzo na mwisho.
Amina.
Utasikia mtoto wako unapigiwa tena simu ameanguka.
Amen. Amina. Amen.
Vile Mungu amenionyesha hiyo roho nabii, na nikakwambia ukaniambia ni kweli, na hiyo roho ndo Mungu ameiondoa kuanzia leo.
Amen.
Mtoto wako amefunguliwa, mtoto wako amekuwa huru, mtoto wako amekuwa mzima, hata kaa anguke, hata kaa adondoke, hata kaa apoteze ufahamu tena, na Mungu anaenda kuimarisha afya yake na kumuinua katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.